Uongo ukweli? Hamna maji ya kunywa hapa. Uongo kweli? Au ndugu zangu tumekuja kumsingizia? Haya tunayosema kweli uongo mzee wangu? Mna maji nyia? Mnasema kidumu chama miaka 61 baada ya nini? Mwalimu Nyerere alisema kwenye hotuba zake, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani iko hivi, wewe una akili na mimi nina akili, unaona ile gari, mimi nakwambia ile ni pikipiki, na wewe una akili timamu, unaona ile ni gari. Ukikubaliana na mimi ninakudharau. Sasa jiulize, hao watu kila mwaka wanakuja na ahadi. Rais, kila rais anakuja na ahadi, tutaondoa umaskini. Kikwete alikuja, kasi mpya, hali mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Wewe una maisha bora wewe? Ukakubaliana naye, si ndio? Akaondoka, akaja Magufuli. Tukiwa bungeni pale, Magufuli akasema anataka kuwakamata si wezi wa madini, si na nini na nini na nini. Akampiga mpaka Lissu risasi. Na Mwenyezi Mungu akamkataa Lissu asife. Leo tuko naye hapa. Aliyempiga risasi alishaenda wapi? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Akasema kila Mtanzania atapata Noah.
Bwana we.
Umeshapata hata baiskeli? Alikuwa rais, anasema yeye rais wa wanyonge, si ndio? Mimi nikawauliza bungeni. Nikamuuliza, hivi wewe kama rais wa wanyonge, si inatakiwa tuambie mimi nimekuta wanyonge milioni 20, ndani ya miaka yangu 5 nimepunguza wanyonge milioni 5, sasa wamebaki 15. Si ndio maana yake? Au mimi ndio sielewi? Au rais wa wanyonge anataka muendelee kuwa wanyonge ili aendelee kuwa rais wenu wanyonge, si ndio? Sina maana inatakiwa apunguze wanyonge, au mimi ndio sielewi vizuri? Kaondoka kaenda. Nilipokuwa nasema Mwenyezi Mungu ameipendelea Tanzania, nilikuwa na maana kwamba nchi yetu ina bandari. Bandari ni lango la fedha. Bandari ni lango la nini? Kila unachokiona, iwe hayo magari, iwe chuma, hizo posti zilizotumika, sisi hatuchimbi chuma Tanzania. Ukiona umejenga nyumba, umeweka lenta, lenta inatokana na nini? Na nondo. Nondo ni nini? Chuma. Iwe hizi spika tunazozungumza, iwe haya mavazi tuliyoyavaa, sehemu kubwa ya mavazi tuliyoyavaa hayatengenezwi Tanzania, yamesafirishwa kutoka yalikotoka, yakapita bandarini, yakapita kwenye maji, yakaja yakafika Tanzania. Mnanielewa vizuri? Sasa Mungu alivyotupenda sisi akatupa ukanda wa pwani kuanzia Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Zanzibar mpaka Tanga. Tumezungukwa na bahari. Mnanielewa? Alafu akatupa ziwa Victoria linatuunganisha na nchi tatu, Uganda, Kenya, Tanzania. Akatupa ziwa Tanganyika linatuunganisha na Kongo. Akatupa ziwa Nyasa linatuunganisha na Malawi. Alafu Mungu alivyotupenda, Kongo akainyima pwani ya bahari, akatupa sisi bahari. Zambia haina bahari, akatupa sisi bahari na maziwa. Malawi haina bahari, Uganda haina bahari, Rwanda haina bahari. Nchi zote saba hizo zinatuzunguka sisi zinaitwa landlocked. Mtu akinunua gari Kongo huko amelima, akanunua gari yake, ili mfikie lazima ipite kwenye ukanda wa bahari ijishukie Tanzania. Amelima, amenunua gari Japani, sisi hatujamchangia chochote, ili apitishe gari kwenye bahari yetu, analipa nini? Analipa nini? Pesa kwa maji ambayo hujayatengeneza, kakupa Mwenyezi Mungu bure. Hivi.
Mnanielewa? Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Sio nazungumza mwenyewe. Asante. Kwa Mungu akatuwekea Malawi, katuwekea Rwanda, katuwekea Burundi, katuwekea Kongo, ili Kongo wasafirishe dhahabu yao iende Ulaya wapate fedha, inapita kwenye maji yetu, kwenye bahari yetu, kwenye bandari zetu bure. Wewe ni kutengeneza magati na kuirekebisha, watu watapita tu, wateja wako. Hiyo bahari Mungu aliyotupa itumike kama rasilimali ya kutengeneza maisha ya watoto wenu hawa, kuwaletea shule, kuwaletea zahanati, kuwaletea barabara. Viongozi wetu wanasema wameshindwa kuiendesha, wanawapa Waarabu bure milele. Wamesaini mkataba ambao hauna ukomo, mkataba wa kipumbavu kuliko aliyousaini Chifu Mangungo ambaye alikuwa hajui kusoma na kuandika. Mkataba unaosema kwamba hata Tanzania tukiingia kwenye vita na Dubai hatuwezi kuuvunja huo mkataba. Maana yake ni kwamba Dubai watatumia bandari zetu kuingiza silaha za kutushambulia na hatuwezi kuvunja mkataba huo. Alafu tukiwaambia haya, wanakuja kuleta hapa masuala ya kuleta ujinga kabisa. Tuna viongozi ambao uwezo wao ni mdogo kabisa kuongoza nchi hii. Kwa miaka 61 wameshindwa. Huwezi kutatua matatizo kwa kuweka kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Na wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile. Wazungu wanasema insanity is doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na unategemea matokeo tofauti. Yaani wewe una shamba, ukilima pale unapata mahindi eka 5, kila mwaka unalima vile vile, alafu unategemea utapata matokeo tofauti. Ukitaka matokeo tofauti lazima uweke labda mbolea ili iongeze mazao pale. Mnanielewa vizuri watu wa Kisarawe? Kuendelea kuiweka CCM madarakani ni kujichimbia kaburi kwenye nchi yetu. Wameshindwa kusimamia rasilimali za nchi yetu. Tunahitaji mabadiliko. Sasa mimi namleta Mheshimiwa Rais wetu ambaye tulimfronti tukampeleka mbele apeperushe bendera ya chama chetu, awabadilishie maisha wa Tanzania. Wakajaribu kumuua, Mungu akakataa, akamweka hai ili atimize lengo la Mungu huko mbeleni, awabadilishie watoto wetu hao maisha.